Shule msingi ya Shiabo iliweza kuanza mnamo mwaka 1938. Karia ya baiskeli haichagui kalio wala mzigo. Shule hii imeweza kuihudumia jamii hiyo yapata miaka 37 pasi kuwa na ubaguzi kwa yeyote. Huku miundo misingi ya shule hiyo imezidi kufumbiwa macho na tawala mbalimbali tangulizi. Makala Wadi Yangu wiki hii, jina langu ni Ali Makame, mwingine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia, na angazia rasmi juhudi za mheshimiwa MCA katika eneo hilo la Kholera kuweza kutafuta kurudisha hadhi katika shule hii Shiabo.
I'm Tabitha Saisi, head teacher of Shiabo Primary School. Shiabo Primary School, which was established in 1984, but I happen to have been transferred to the school in 2012, whereby I realized the first site of the school had the most olden buildings which the parents had come up with, and especially at the ECD level. I want actually to appreciate the effort made by the MCA in identifying, following the protocols of ECD structures, having considered the Shiabo, and also to see that the children have been placed in a better environment for learning.
Madarasa haya yalianza mwaka 84 na ukiona vile yako saa hizi, hata ni bahati tu ya Mungu, 5 darasa tano hapo zimekuwa condemned, watoto wasomei ndani, iko tu kwa ajili zime crack na zima karibu zianguke. Ningeomba government pia itufikirie nayo pia, hao wakitoka hapa kwa mazingira mazuri waendelee pia kupata mazingira mazuri huko juu, na hiyo itataka tu renovation kidogo, alafu shule itaendelea vizuri.
Kila hatua katika maisha ni dua. Orofa japo hujengwa kwenda juu, waliotaka kuzijenga huchimba kwenda chini. MCA Godliver Omondi ameteua shule hiyo ya Shiabo katika mwaka huu wa kifedha kujengewa nasari ama shule ya chekechea. Walimu wamemsifia.
Kwa majina ni Madam Rosemary Wabwire, mwalimu msimamizi wa Shiabo ECDE. Nachukua fursa hii kushukuru County Government ya Kakamega kupitia kwa mheshimiwa wetu MCA Mama Godliver. Vile ninaangalia kwa sababu ya County Government ya Kakamega kupitia kwa MCA tuko na jengo letu la ECD. Kwa hivyo nina furaha sana kwa kutufikisha kiwango hiki. Maana mbele ya Mungu kweli tulikuwa tunateseka kama Shiabo ECD, hatukukuwa na mahali pa kusomea. Penye niko hapa hata wanafunzi wakiona wamefurahia.
Godliver Omondi, tunakushukuru kwa haya mmetufanyia hapa kwa ECD yetu ya Shiabo. Hapa shuleni sisi ni walimu wanne, wawili ni walimu wenye tumechukuliwa na county government na wawili wangali wajachukuliwa. Mkiona hii madarasa yetu halikuwa na milango, madirisha, na kufikia kwa hii lenye linajengwa tunaona tutakuwa na milango, madirisha. Tulikuwa tukifanya vitu zetu kila wakati, tunapata kama watoto wamerarua, watu kila siku wanaingia wakirarua. Hata hawa watoto hawakuwa na vyoo hapa shuleni, tulikuwa tukitumia vyoo za msingi, na unapata mara kwa mara watoto wakienda huko vyoo zilikuwa chafu sana. Hapo sisi walimu tumefurahi sana, tutaendelea kumudu hili jengo letu liwe safi na kazi tutafanya kwa bidii.
Kweli ni aibu sana baba, mtoto wako kukosa Sana baba.
Good morning, children. Good morning, teacher. How are you? We are fine, thank you, teacher. How are you, teacher? I'm also fine. Thank you, teacher. A, B, C, D. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z, X, Y, Z, Z, X, Y, Z, Z.
When is today?
Today is Wednesday.
Neno Wednesday linaanza na sound. Neno Wednesday linaanza na sound. Kila mtu? Ndio hii kwa ubao. Umeiona? Ndio. Alafu leo tunasoma sounds. Sema sounds. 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 Letter A sound up.
Letter A sound up.
Letter A sounds up.
Letter A sound up.
Letter B sound.
Letter B sound.
Letter B sounds B.
Shule hiyo ya Shiabo aidha imeandikisha matokeo ya kuridhisha katika mtihani wa kitaifa KCPE mnamo mwaka huu, matokeo ambayo yamehusishwa na wanafunzi kupata motisha kutokana na tendo zuri la Mheshimiwa Godliver Omondi.
Mwaka huu tumeweza kupata wanafunzi 41 ambao wameweza kupata alama 250 na zaidi. Na hii shule ni shule ambayo ilianza miaka mingi iliyopita na hatujai shuhudia matokeo kama ambayo tumeweza kuyashuhudia mwaka huu. Na haya matokeo yanatokana na msingi ulio bora, msingi wa chekechea ECD. Walimu wetu wa ECD wanafanya kazi bora, wanafanya kazi nzuri, ndio sababu tumeweza kuvuna matokeo mazuri katika darasa la 8.
Kwanza ningependa sana kushukuru MCA wetu wa Godliver wa Kholera Ward pamoja na kaunti yetu ya Kakamega kwa kazi mzuri ametufanyia kutupatia hili jengo kwa ECD. Kitambo shule yetu ina mazingira mazuri, hata mtihani zilikuwa zimetokea, matokeo yamekuwa mazuri, lakini tulikuwa na mazingira machafu sana kulingana na watoto, hatukuwa na msingi mzuri kwa ajili hatukuwa na jengo mzuri. Kwa saa hizi nina hakika yule mtoto yote atakuja kuchukua elimu kwa haya madarasa tumepewa mapya na county government yetu na pamoja na MCA, watasoma wakifurahia masomo na msingi yao itakuwa timamu kabisa. Ile ya watoto watafanya bidii kama mashule zingine. Ukiangalia for example kama Bulimbo ilipatiwa na imekuwa na mradi kama huu miaka ile, na nashukuru sana MCA wetu kutukumbuka na kutuletea hii mradi, na nimefurahia, hata watoto wamefurahia, hata wazazi hapa kwa jumla wamefurahia sana kuona hizi miradi zikiendelea kwa shule.
Ameweza kutuletea ECD ambayo ni ya kisasa, ambayo itawezesha wanafunzi kutoka eneo hili la Shiabo. Maana hapo mbeleni ECD ya kisasa imekuwa kule Bulimbo Primary. Kwa hivyo utapata ya kwamba hapo nyuma wanafunzi wamekuwa wakitembea muda mrefu ama safari, tuseme kutoka chini kule kwa mto Khalaba hadi Bulimbo. Utaona ya kwamba walikuwa wanakuwa na wakati mgumu. Kwa hivyo nashukuru sana kwa juhudi ya area MCA kupitia county government ya Kakamega kutuwezeshea kutuletea jengo kama hili. Pande nyingine kama mtaalam ambayo nimesomea mambo ya ujenzi, na kupitia board ya shule, kupitia mwenyekiti wetu Tom Lukuru na board of management na walimu wote wamefurahia jengo hili, kwa sababu hili jengo ni jengo ambalo hakika ni jengo la kisasa. Wajenzi ambao walifanyia kazi wamefanya kazi ambayo ni kazi ya kupendeza sana, kazi ya utaaluma na kazi ambayo ni ya hakika, hakika kabisa. Kwa hivyo nashukuru sana na naomba wazazi na community ya Shiabo kwamba tukaweze kuleta wanafunzi wa ECD Kwa hii shule yetu ya Shiabo ili wakaweze kuimarika masomo kwa ajili ya masomo.
The primary section has not overlooked and undermined the ECD section. They feel that a long way other areas of the school are being observed because we have the oldest structures in the compound that had been constructed by the parents, and they need even being renovated. We really honor her and pray for her, and we pray that God opens her ways further and further. Whatever she is doing is not only in institutions, even for the whole community. It is felt that she is present and has a motherly love.
Bahari ikiwa shwari, safari nayo. Mikasa ya shule kuathiriwa na mazingira imekuwa ni donda sugu. Sharon Justin kutoka kaunti ya Bungoma anasimulia jinsi ambavyo suala hili liliwahi kuathiri shuleni pao, hususan akiwa katika kidato cha pili.
I've done my exam this year. Learning under an inconducive environment is very hard since it may lead to poor performance. Example, in our school, when I was in Form 2, tulipata moto ilikuwa imewaka kwa dorm na ikaleta very very poor performance to our Form 4 that year. So the students need good environment so that they can learn high and pass. This leads to at least mashida kati ya teachers na students. Kama hawana environment mzuri, they can highly fail. Lakini sasa kama wako poa, at least ina lead wanaweza wakapass higher.
Kama pua na barakoa, najua upo sako kwa bako kwa kufuatilia kipindi Wadi Yangu. Unaweza kusakura kipindi hiki pia kukitazama kunako YouTube channel kwa kuandika jina Mheshimiwa Godliver Omondi ama Ali Makame ama Wadi Yangu, ili kuendelea kufuatilia sana kipindi hiki ambacho kinakukumbusha kuhusiana na masuala mbalimbali katika wadi yako. Wadadisi mbalimbali katika dunia ulimwenguni sasa wanasema hapana chochote kinachoweza kupumua sana kuliko ugali moto. Fika katika shule ya Shiabo ujishangae, mpenzi mtazamaji, kama anavyoelezea naibu mkuu wa shule hiyo kwamba kila mbio za kupumua ni kuwania wanafunzi na walimu kwenda chooni.
Utapata ya kwamba tuko wanafunzi wengi karibu 809 huko, lakini vyoo ni vichache, wavulana na wasichana. Hata juzi tulichukua vyoo vya wavulana tukapatia wasichana, ni kwa sababu ya ulemavu wa vile vyoo. Ukikuja upande wa walimu, tuko na milango miwili, na hizo milango miwili, moja ni ya wanaume, moja ni ya wanawake. Kwa hivyo unapata kwamba tunabishana kwenda katika choo. Ndivyo ilivyo pia na wanafunzi, wanabishana kuingia katika vyoo wakati wa break, na break ni muda mfupi sana. Kwa hivyo ombi letu ni kuwa ya kwamba watukumbuke hata nasi shule ya msingi, wakaweze kutujengea vyoo hakika vya wavulana, vya wasichana na kwa walimu. Mkitutendea hivyo, matokeo yote yanaenda kuimarika na tunaenda kuwa shule bora.
Pochi bila pesa ina umuhimu gani safarini? Ni jambo la mbolea kwa MCA Godliver Omondi kuendelea kuhakikisha kwamba shule katika wadi si shule tu, bali shule zenye kuwa na mazingira ya kumstahiki msomaji ama mwanafunzi. Kwa niaba ya wale wote waliokwisha kufaniki makala Wadi Yangu wiki hii, jina langu ni Ali Makame, wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia. Kumbuka mpenzi mtazamaji, ukiona mgomba umeinama kwa uzito wa mkungu wa ndizi, tafuta kijiti kaushikilie.